Katika uwanja wa mapambano. Jameni, watu wasiwapatie mapanique. M23 iko na mapion ambapo walifanya juu ya kucombattre wakongomani kuma réseaux sociaux. Leo ni le 24 Décembre 2025. Juu ya mahabari balisema watu wengi sana wamekimbia vita na vita haviyafika katika eneo zao. Kusikia vitu vya maréseaux sociaux, ma audio, mapanique. Lakini ninataka niwaambie habari za vita, maadui jinsi anavyopigwa, na ukipata hii audio pelekea mwengine. Cha kwanza, félicitation sana kwa rais wetu pamoja na ministre wa défense kututumia hawa wanajeshi ambapo wanaitwa Maibu. Hili ni jeshi la pili kupigana. Kikosi cha kwanza kilikuwa kile kikosi cha Mamadou Ndala. Hiki kikosi ni kikosi cha pili, kwa sababu kama ni kujitoa muwanga, wanajitoa muwanga na wanapiga adui vizuri sana, pamoja na sisi wazalendo pia tunachangamana, wao mbele, sisi nyuma, sisi mbele, wao nyuma, tunachangamana changamana. Félicitation sana kwa kiongozi wa Ibu, Mungu akubariki. Tusifanye trahison kwa sababu nchi ni yetu, na Sud Kivu ikigawanika ikienda nafasi nyingine, hivyo puissance ya Emery Patrice Lumumba aliyowacha Mkongo inagabuliwa mara pili na nguvu zinapunguka. Félicitation sana. Vita vilikuwa nguvu, ilikuwa siku ya Mungu le 21, ilikuwa dimanche, ilikuwa manœuvre M23 ikaingia katika vilima vya kwa Mnene ikawakisha moto kule, wakapambana na maibu, drone ikapiga kwenye kukua, malaika wako alikuwa wazalendo nao wakaanza panda. Mzee William Amuri Yakutumba akaanza kutuma vikosi, tukaanza kabilia vilima vikaonekana ya kwamba kwa kuweza hawa watu tugabulike safari mbili, wamoja wakapanda vilimani, wengine tukaenda barabarani, na mzee William wote tulienda naye mubarabara mpaka mule mote Mupemba, ulishaanza ona Kasekezi kule mbele hapo kwenye kulisimamia mzee William, kuna gari moja ambapo inafia pale kumaembe hivi, mzee akasimamia pale. Mimi ambapo ninaongea hapa Kipamparira, tuliingia katika kijiji cha Kasekezi tukasambula pale, adui akakimbia, tukamwingiza mpaka Ngalula, adui akakimbia. Maibu nao pamoja na wengine wazalendo wa Bishaki Bishambuke na wengine wa CNPSC wakawapiga mkilima, wakabebana nao, na sisi ambapo tulikuwa mubarabara, sisi wa MPLC bar FPLC wa Rene Tongwa pamoja na wengine wa Bishambuke na wengine wa CNPSC, yani ilikuwa kwa tu kuchangamana changamana, hakuna cha huyu hakuna cha huyu, tukabadeloge mpaka Makobola. Sasa watoto wakaona ile butamu sana ya vita. Kuna wengine watu wetu walilala Makobola, tena wakasogea nyuma kidogo kwa ajili ya vifaa. Lundi le 22, lundi le 22 asubuhi tukalumkia tena mapambano. Hawa washenzi walikuwa na silaha yao moja ambapo walikuwa wanaplante pale kukatolika pale Makobola.
Ile ndio silaha ambapo ilikuwa inasumbua watu, na ingine ilikuwa pale kwa anteni, lakini watu wa maji waliresir kupiga ule mwenyeko pale kwa anteni mpaka akakimbia. Kwanza alifariki na wote wakasambaratika pale. Vita vikakatika mawite 15 haijafika 11 12 moins, Lieutenant General Reni Tongwa akaja na kingine kikosi mpaka pale Kasekezi. Yeye alikuwa anapika akaingia mshene de bataille, yeye na kikosi chenye alileta pamoja na maibu wakapanda kilima, na sisi ambapo tuko na husika na operation barabara tukaenda katika njia ya barabara hiyo, njo lundi le 22 adui akapigwa, adui akapigwa, adui akapigwa, adui akapigwa, na watu wasiwatie panike. Adui nguvu zake zilikuwa mingi sana mkilima, kwa sababu alikuwa isha déborde sana tena sana, ila Mungu alisaidia. Mungu wa watoto wa Fizi, Mungu wa watoto wa Uvira, Mungu wa Wakongomani, Mungu wa Sud Kivu, Mungu wa rais wetu Felix Tshisekedi akatenda kazi. Vilima vyote vimekwisha kusafishwa, vilima vyote vimekwisha kusafishwa. Wao wanabakilia tu makobola pale kukilalo, tena sio wengi kwa sasa, sio wengi kwa sasa, ila mambo ya le 23, kwa sababu mimi nilipata blessure, nilipigwa kuza mortier mbili, imoja ilinipata kwenye mguu, lakini sikuumia, Mungu akasaidia. Mwenye alikuwa mbele yangu akapata, nikataka kusimama, nikapigwa ingine bombe ya kukifua, hiyo ndio ilitaka kaniua, lakini Mungu akasaidia tena. Mpaka kwa sasa maumivu tu, nikaondolewa kusudi nipate kwanza dawa, lakini mwili haukuchanika fasi hata moja. Hayo ni mahabari machache ambapo nilikuwa nataka nizungumzie watoto wa Kikongomani walio mbali na walio karibu. Watu wasiwatie mapanike, kwa sababu kuna wengine ambapo wanasema wamekuwa mboko, wamekuwa swima, wamekuwa wapi. Ni vitu vya uongo, ni vitu vya uongo. Mimi hivi ninapata madawa hapa hapa Kaboke hivi, sitosema nafasi ambapo kwenye mimi niko, ninapata madawa hospitali moja hapa hapa Kaboke, msekteri yetu ya Tanganyika. Hayo ni machache ambapo nilikuwa nayo leo. Ni Kamanda Kipamparira huyo anaongea. Asanteni.